Ni nani asiyependa pesa au ni nani asiyehitaji pesa kwenye maisha yake? Pesa ni kitu kinachofanya maisha yanakuwa marahisi na kinafanya unaishi maisha comfortable kabisa. Ukikutana na mtu yoyote anasema kwamba yeye hapendi pesa au hahitaji pesa, basi mtu huyo ni muongo kabisa. Na jinsi gani unaweza kufanya pesa isiwe shida, isiwe changamoto kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako? Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kufanya pesa isiwe shida kwenye nyumba yako, ni namna gani unaweza kuomba maombi haya ya kuongezeka, ya kutopungukiwa na kitu chochote katika maisha yako, katika nyumba yako. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tuende kwenye somo letu la leo la namna gani unaweza kutumia mmea huu au mafuta haya kuongeza uchumi wako, kuongeza kipato chako. Na huu mti ninaozungumzia leo ni mti unaoitwa mrehani. Kwa Kiswahili unaitwa mrehani, ila watu wengine wamezoea kuita tulsi, kama unavyoona kwenye hii chupa niliyoishika kwenye mafuta haya yalivyoandikwa hapa. Hili ni jina lingine la mti huo au mafuta haya. Na mti huu kwa waliougundua mapema wamefanikiwa zaidi, hasa ni Wahindi. Wahindi wameugundua mti huu na mafanikio yake. Wamegundua mti huu nguvu kubwa sana uliopewa na Mungu katika kufanya mtu usishiwe na pesa, mtu kupata pesa na vitu vyote kwenye maisha yako vinakuwa vinaongezeka na wala hutopungukiwa na kitu. Wale wenye matatizo, mtu unapata pesa zinapotea, uelewi zimepoteaje. Suluhisho pia ni hili. Wahindi kwenye nyumba zao unakuta nje kabisa ya nyumba yake au mlangoni amepanda mti huu au majani haya ya tulsi au tunasema kwa Kiswahili mrehani. Na kabla hajaenda kwenye shughuli zake asubuhi kabisa, anapoamka alfajiri kabisa, huwa anaumwagia mti ule maji huku akiomba maombi yake kwamba siku yake iende vizuri, siku hiyo iwe nzuri kwenye mambo ya biashara zake, kazi zake na kila kitu kuhusu familia yake. Watu wanakuwa wanasema wanakuwa na uabudu ule mti, hapana, ila wamejua jinsi gani ya kuomba maombi hayo kwa kutumia mti huo, na ili waweze kutokupungukiwa na kitu chochote kwenye maisha yao au kwenye nyumba zao na kwenye biashara zao. Kabla hajafanya chochote asubuhi, anapoamka alfajiri kabisa, anachokifanya ni kuchukua maji yake na kwenda kumwagia mti ule maji, huku akiomba maombi yake ya kufungua biashara zake, mambo yake yamwendee vizuri, familia yake iwe vizuri, wasipungukiwe na kitu chochote. Mti huu umepewa na Mungu nguvu kubwa sana ya kufanya mtu kuongezeka kwa kitu, kuongezeka kwa uchumi, kuongezeka kwa mafanikio na kila kitu. Ndio maana leo nimekuja kukueleza namna gani kwa wewe ambaye hutoweza kuupanda mti huo, ila kama unaweza ni vizuri sana ukautafuta mmea huo unaitwa mrehani na ukaupanda nje ya nyumba yako. Na ukawa asubuhi kabla hujafanya kitu chochote unaumwagia maji mmea huo, huku ukiomba maombi yako kwamba biashara zako ziende vizuri, mambo yako yawe vizuri. Na kwa wewe ambaye hutoweza kupanda mti huo, cha muhimu itabidi utafute mafuta haya ya mrehani. Mafuta haya yanauzwa kwenye maduka ya madawa ya asili. Ukifika tu ukiuliza mafuta ya mrehani utapatiwa mafuta haya. Na mafuta haya, kitu ambacho utatakiwa kukifanya, utatakiwa asubuhi wakati unaenda kwenye biashara zako, utachukua mafuta haya na utachanganya kidogo kwenye maji ambayo unasafishia eneo lako la biashara, huku ukinuia kwamba biashara yako wateja waongezeke, pesa zimiminike katika biashara yako. Na wewe katika nyumba yako hakikisha pia unachanganya kidogo kwenye maji ambayo utatumia kusafishia nyumba yako, huku ukiomba kwamba katika nyumba yako iwe nyumba yenye mafanikio, viingie vitu vizuri tu ambavyo vitakusababisha wewe kuwa mtu mwenye mafanikio, na wala usipungukiwe na kitu chochote katika nyumba yako. Hiyo ndo kazi kubwa ya mrehani. Kwa wewe ambaye utaweza kuupanda mti huo au mmea huo katika nyumba yako, itakuwa ni bora zaidi, na hakika mafanikio utayaona. Utaupanda mmea huo na hakika kila asubuhi utakuwa unaumwagia mmea huo maji, Huku ukiongea, huku ukinuia kwamba kwenye nyumba yako kusipungukiwe na kitu chochote, kuanzia pesa, mafanikio, na wala kwenye nyumba yako kusiwe na matatizo yoyote ya ovyo, watu wasikufanyie vitu vibaya. Ila sana sana ni kuombea uchumi wako, kuombea mafanikio, kuombea nyumba yako isiwe nyumba yenye kupungukiwa na kitu chochote. So utaupanda mmea ule ukiwa na imani na utafanya kuumwagia maji kila siku kama nilivyowaambia hapo. Kwa wewe ambaye hutoweza kupanda, nimesema hakikisha mafuta haya hayakosekani katika nyumba yako. Pia unaweza kuchukua kidogo tu ukachanganya katika mafuta yako ambayo utakuwa unapaka unapokwenda kwenye biashara zako, huku ukinuia kwamba wateja waone biashara yako, watu wamiminike kwenye biashara yako. Mafuta haya utachanganya kidogo kwenye mafuta yako na yatakuwa kama vile ni mafuta ya mvuto wa biashara, mafuta ya kuvuta wateja kwenye biashara yako. Hakika matokeo utayaona. Mti huu umepewa uwezo mkubwa sana na Mungu katika kufanya vitu viweze kuongezeka, kuongezeka kwa kipato, kuongezeka kwa uchumi. Mafuta haya yanafanya kazi kwa haraka ukiwa na imani na ukitumia mafuta haya ukiwa na imani iliyokuwa thabiti, huku ukijua namna gani unaweza kuomba kwa Mungu ili aweze kukusaidia kwa vitu alivyoviweka mwenyewe katika ulimwengu na nguvu aliyovipa viumbe hivyo au alivyovipa mimea hiyo. Hakika matokeo utayaona. Na hilo ndio lilikuwa somo langu la leo la kuelekeza namna gani unaweza kufanya njia hizi za kuongezeka kwa uchumi kwa kutumia mti huo wa mrehani au mafuta haya ya mrehani. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Ila cha msingi usikose kupata mafuta haya ya mrehani, uwe nayo nyumbani au kupanda mti huo katika mazingira yanayokuzunguka. Ni kitu ambacho hutakiwi kukikosa wala hakitokugharimu kitu chochote, ila kitasababisha uanze kuona mafanikio kwenye nyumba yako, mafanikio kwenye maisha yako.